Na wamewacha mbali timu nyingi sana, timu nyingi sana za nyingi,
Kama kwa haraka haraka, kama tuanzie hapa pa Dar es Salaam hapa.
wajibi wengi sana.
Bwana, mmeweza kuwafunga kwa idadi ya magoli mengi sana, magoli 4. Mliwazidi wapi leo? Manake katika michezo miwili ambayo imepita KMC, amini Azam FC hamjapata bao lolote, lakini pia hamkuruhusu bao lolote, lakini leo mmepata magoli mengi.
I don't know, mimi sio mzuri sana kwenye tactical analysis, lakini KMC wana timu nzuri kwanza, lakini ukitoa mbali timu yao kuwa nzuri, wana facility nzuri, na nafikiri tumecheza kwenye eneo ambalo linafanana na tunakofanya sisi mazoezi na kucheza michezo ya mashindano, sio? Kwa hiyo ni miongoni mwa sehemu ambazo tulikuwa kwenye comfort zone, tumecheza vizuri, probably quality ya wachezaji wetu ambao tulikuwa nao ndo ambao wametubeba na ukubwa nafikiri wa timu yetu, lakini pia pressure ambayo tulikuwa nayo kwamba ilikuwa lazima tutafute mchezo wa kwanza baada ya mechi mbili ambazo tumetoa draw, ilikuwa na wakati nzuri, si mmeona wenyewe kaa kwenye clamp tumefinya, mambo yalikuwa mazuri fresh.
Chukuchuku, mlipotea wapi? Matokeo hayo mlitarajia kukutana nayo? Maanake tunaona pia leo kuna wachezaji ambao walikuwa hawajacheza kwenye position zao, kina Pascal Msindo mmewekewa, hiyo imewachanganya pia kwenye ufundi, kwa namna ambavyo ulivyoangalia.
Changamka, alafu chukuchuku, sijakuzoea hivyo, changamka eh?
Unajua, kwanza niwapongeze Azam kwa kupata matokeo, lakini kikubwa ni mwendelezo wa kujifunza. Unafahamu, ndio kwanza ligi imeanza, mchezo wa tatu kwetu, kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Unafahamu, unapokuwa umekutana na mchezo mgumu ambao unapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, inakuwa sehemu ya kujifunza. Hata last season ilitokea issue kama hii, ilifungwa 5 na Yanga, baadaye tukafungwa 5 na Azam, lakini haikutuondoa kwenye malengo yetu, tukamaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo mwalimu amechukua kama lesson, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi tuende kufanya marekebisho. Nadhani mchezo unaofuata dhidi ya JKT watu watafurahi.
Hashimu Ibwe, ligi ndio tunaweza kusema ndio imeanza rasmi.
Sasa hiyo ni story. Mimi siliwaambia watu kwamba ligi ya Azam FC tunaanza leo. Leo ndo pazia la ligi kuu limefunguliwa rasmi, lakini tunafurahi kulifungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama ni